Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Viongozi wa nchi wanachama wa jumuiya ya SADC wajadili masuala kadhaa ya kieneo katika mkutano wa dharura mjini Maputo. Shambulizi la angani la ua watu kadhaa nchini Ethiopia katika mkoa wa Tigray siku moja tu baada ya nchi hiyo kufanya uchaguzi. Rais Joe Biden asema haamini kwamba aina mpya ya virusi vya corona Delta itapelekea kufungwa kwa shughuli nchini. So dakta, ni Jumatano tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2021. Natumai umheri wa afya popote ulipo mtazamaji. Karibu kwa matangazo ya Duniani Leo, ambapo pia kama ilivyo ada tutaungana na waandishi wetu kwa ripoti mbalimbali kutoka kote duniani. Mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Mkutano wa dharura wa viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC umefanyika jijini Maputo nchini Msumbiji, huku masuala ya usalama, udhibiti wa majanga na masuala ya ugaidi katika jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji yakichukua sehemu kubwa ya mijadala katika mkutano huo. Mwenyekiti wa viongozi wa nchi wanachama wa SADC, Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi, katika hotuba yake kwenye mkutano huo ameeleza kwamba jitihada za pamoja kukabili vitendo vya kigaidi ndiyo njia mojawapo ya kudhibiti vikundi hivyo, huku akiamini kwamba ushirikiano huo utasaidia kumaliza vikundi hivyo katika jimbo hilo la Cabo Delgado. Aidha, kuhusu janga la corona ambalo kwa mujibu wa katibu mkuu wa SADC Stergomena Tax limeendelea kuathiri nchi wanachama wa kiuchumi na hata kudumaza jitihada mbalimbali za maendeleo, na hivyo kuzitaka nchi wanachama kuendelea na jitihada za kukabiliana na janga hilo ikiwemo kuhamasisha chanjo.
Efforts to vaccinate SADC citizens and enhance regional capacities in research,
Jitihada za kuwapatia chanjo wananchi wa jumuiya ya SADC na kukuza uwezo wa kikanda katika utafiti, uzalishaji dawa, maboresho ya tiba za asili na chanjo zitiliwe mkazo.
in pharmaceuticals manufacturing, traditional medicines, and the development of vaccine are commendable.
Na katika hatua nyingine, ili kukabili majanga kwa haraka pindi yanapotokea, SADC imeanzisha kituo maalum cha kushughulikia dharura na misaada ya kibinadamu katika mji wa Nacala katika nchi hiyo ya Msumbiji, ambacho kitakuwa na uwezo wa kushughulikia masuala hayo kwa haraka na kupunguza athari zinazoweza kutokea wakati wa dharura. Shambulizi la anga limewaua watu kadhaa katika mji wa Tagogon kwenye mkoa wa Tigray nchini Ethiopia. Shahidi mmoja na afisa wa matibabu wameliambia shirika la habari la Reuters leo Jumatano. Hayo yalijiri siku moja baada ya wakazi kusema kwamba mapigano mapya yamezuka katika siku za karibuni kaskazini mwa mji mkuu wa jimbo hilo Mekele. Bomu lililipuka kwenye soko moja mwendo wa saa 7 mchana jana Jumanne, kulingana na mwanamke ambaye alisema mumewe na binti yao mwenye umri wa miaka 2 walijeruhiwa katika shambulio hilo. Afisa mmoja wa afya amesema kwamba watu kadhaa wameuawa, huku wahudumu watatu wa afya wakiliambia shirika hilo la habari la Reuters kwamba jeshi la Ethiopia lilikuwa linazuia magari ya wagonjwa kufika katika eneo la shambulizi hilo. Hata hivyo, maafisa wa jeshi wamekanusha madai hayo. Rais wa Marekani Joe Biden anasema haamini kwamba virusi vya korona aina ya Delta vitairudisha Marekani katika hali ya kufunga shughuli zake zote, wakati utawala wake ukigeukia juhudi za kutaka watu walio chini ya umri wa miaka 30 kupata chanjo hiyo. Hii ni kwa sababu maafisa wa ikulu wanasema Marekani haitafikia lengo la rais la kuchanja sehemu au kikamilifu 70% ya watu wazima ifikapo sikukuu ya uhuru ya Julai 4 mwaka huu. Ripoti ya mwandishi wa VOA Catherine Gibson inasomwa hapa na Abdushakur Aboud.
Hapa Marekani, idadi ya wagonjwa wa COVID-19 imepungua sana kufikia kiwango cha chini kabisa kuwahi kutokea tangu janga kuanza Machi mwaka 2020. Lakini idadi hiyo ya kutia moyo imefikiwa wakati Ikulu inatangaza kuwa haitafikia lengo la mapema la Julai la kuwachanja 70% ya watu wazima wote wa Marekani. Tatizo moja ni Wamarekani vijana. Jeff Zients ni mratibu wa mpango wa White House wa kukabiliana na COVID-19.
The country has more work to do, is particularly with 18 to 26-year-olds.
Nchi ina kazi zaidi ya kufanya, haswa upande wa watoto kati ya miaka 18 hadi 26. Ukweli ni kwamba Wamarekani vijana wengi wanahisi kama COVID-19 sio kitu kinachowaathiri na wamekuwa hawana hamu ya kupata chanjo.
White House ilitangaza jana Jumanne kuwa 70% ya Wamarekani wenye umri wa zaidi ya miaka 30 wamepewa dozi moja ya chanjo au wamemaliza dozi zao mbili. Na wakati maafisa wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC wakisema kiwango cha watu wanaopata chanjo kimeongezeka katika jamii za rangi katika wiki za hivi karibuni, lakini wabunge wa Marekani wanasema kazi zaidi inahitajika kufanywa kufikia lengo lililowekwa. Senator Patty Murray, Mdemokrat, anasema kuna haja ya dharura ya kushughulikia swala la watu kusitasita miongoni mwa Marekani.
We will not reach the goals in many states and communities if we do not continue to address the hesitancy, misinformation, and other issues holding back Americans from getting vaccinated.
Hatutafikia malengo katika majimbo na jamii nyingi ikiwa hatutaendelea kushughulikia suala la kusita, habari potofu na masuala mengine yanayowazuia Wamarekani kupata chanjo.
We have to continue increasing access and addressing barriers which make it hard for people to get vaccines, especially for people of color.
Na karibu nusu ya Wakristo waumini wa kanisa la Kiinjili wamesema hawatachukua chanjo hiyo. Na Curtis Chang, mwanatheolojia, amewaambia wabunge kwamba kusita huko kunasababisha athari kote duniani.
And at the global level, American evangelical culture is highly influential in parts of Asia and Africa.
Katika kiwango cha ulimwengu, utamaduni wa makanisa ya Kiinjili wa Marekani una ushawishi mkubwa katika sehemu za Asia na Afrika.
We're already exporting our misinformation and fears to the rest of the world, especially via social media.
Tayari tunasambaza habari zetu potofu na hofu kwa ulimwengu wote, hasa kupitia mitandao ya kijamii.
Hata ikiwa 20% hadi 30% ya watu wazima wa Marekani hawajachanjwa, maafisa wa nchi wana matumaini kuwa hakutakuwa na wimbi la nne la maambukizo ya virusi vya korona katika msimu ujao wa baridi. Lakini Rais Joe Biden alionya juu ya athari kutokana na virusi aina ya Delta kwa wale ambao hasa hawajachanja na kwamba haitaweza kulazimisha Marekani kurudi nyuma na kufunga shughuli zake. Na wakati Marekani ilipokuwa ikifanya kazi kuongeza viwango vyake vya watu kupata chanjo, Ikulu imesema mapema wiki hii kwamba lengo lake la kugawa dozi milioni 80 za chanjo kwa mataifa mengine duniani mwishoni mwa Juni linakumbwa na changamoto za uchukuzi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Abdu Shakur Abud. Macho yote yanaelekezwa hapa Marekani kuona ni nini kitafanyika. Teheran imeonya kuwa hatua ya Marekani kuzifunga tovuti mbalimbali zilizo na uhusiano na serikali ya Iran haileti tija kwa mazungumzo yanayoendelea ya kutaka kuirejesha Washington kwenye mkataba wa kihistoria wa nyuklia wa mwaka wa 2015. Onyo hilo limetolewa na mkurugenzi wa afisi ya rais ya Iran Mahmoud Vaezi kupitia taarifa kwa waandishi wa habari. Wizara ya sheria ya Marekani jana ilitoa takriban dazeni tatu za tovuti zinazochapisha habari kwa madai kwamba zinaeneza taarifa zisizo sahihi. Kati ya tovuti zilizofungwa ghafla ni ile ya kituo cha televisheni cha serikali inayoandikwa kwa lugha ya Kiingereza pamoja na idhaa yake ya Kiarabu Al Alam na kituo cha habari cha satellite cha Al Masira cha Yemen. Ujumbe uliowekwa na serikali ya Marekani kwenye tovuti hizo ulieleza kwamba kufungwa kwa mitandao hiyo kunaambatana na waranti iliyokuwa imetolewa ya kuidhinisha hatua hiyo. Ujumbe huo ulikuwa na muhuri wa idara ya upelelezi ya Marekani FBI na ule wa idara ya viwanda na usalama chini ya wizara ya biashara. Waziri wa mambo ya nje ya Sudan ameliandikia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuliomba liingilie kati mgogoro unaoendelea kuhusu bwawa kubwa la Grand Renaissance la Ethiopia kwenye mto Nile. Sudani inataka baraza hilo kukutana na kujadili kile inachokiita athari za bwawa hilo kwa usalama wa mamilioni ya watu. Barua iliyoandikwa na Waziri Mariam Al-Mahdi kwa mkuu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Inamuomba isihi Ethiopia kusitisha ujazaji wa maji kwenye upande mmoja wa bwawa hilo. Mazungumzo yaliyosimamiwa na Umoja wa Afrika yameshindwa kupata suluhu na mzozo juu ya kujazwa kwa maji kwenye bwawa hilo unaendelea. Ethiopia inasema kwamba bwawa hilo ni muhimu kwa maendeleo yake kwa sababu linaweza kuwa chanzo cha nishati kwa asilimia 60 ya watu. Kwa upande wake, Misri nayo inasema ujenzi wa bwawa hilo unatishia mtiririko wa mto Nile ambao ni muhimu kwa maisha ya raia wake. Sudani inasema kujazwa kwa bwawa hilo bila kusuluhisha masuala yenye utata kutatishia usalama wa kitaifa na inaitaka Ethiopia kutia saini makubaliano ya kisheria badala ya miongozo tu juu ya kiwango cha maji kilichohifadhiwa na pia kutoa ratiba ya kujazwa kwa bwawa hilo. Aidha, inataka ufafanuzi kuhusu jinsi mizozo itakavyotatuliwa katika siku zijazo.
Gavana wa kijeshi wa jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aonya makundi ya waasi hasa ya Maimai kwamba hakuna mazungumzo yoyote yatakayofanyika na kundi lolote la waasi kwa sasa. Luteni Jenerali Constantin Ndima amesema katika kijiji cha Kichanga wilayani Masisi kwamba njia moja ya kuanza mazungumzo ni kusalimisha silaha. Gavana huyo wa kijeshi alikuwa anazungumza katika sherehe ambayo wapiganaji zaidi ya 100 wamesalimisha silaha zao kwa hiari, hii ikiwa ni hatua yake ya kwanza tangu alipotangazwa kuwa mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini katika juhudi za serikali ya Kinshasa kumaliza uasi unaoendelea upande huo wa taifa hilo. Wananchi wa wilaya hiyo wameelezea matumaini ya kupatikana amani baada ya wapiganaji hao waliokuwa wakiishi huko kwa muda mrefu kusalimisha silaha zao. Rais wa zamani wa Mauritania Mohamed Ould Abdelaziz amehukumiwa kifungo cha jela na jaji anayehusika na uchunguzi wa rushwa. Rais huyo alikuwa chini ya kifungo cha nyumbani katika siku za nyuma. Bwana Azizi ambaye aliongoza taifa hilo la kaskazini magharibi la Afrika kuanzia mwaka 2008 mpaka 2019 amekuwa chini ya uchunguzi kwa mashitaka yanayojumuisha ya utakatishaji fedha toka mwezi Machi mwaka huu. Amepinga shutuma hizo na kudai kwamba mashitaka hayo yamechochewa na sababu za kisiasa. Amepinga vilevile kushiriki katika uchunguzi dhidi yake kwa kusema katiba inamlinda kutoshitakiwa akiwa yeye ni rais wa zamani. Mpango wa chakula duniani WFP unatoa onyo kwamba ukame mkali uliopo kusini mwa Madagascar unasababisha njaa na hali ya kukosa chakula. Mkurugenzi wa WFP David Beasley, ambaye ametembelea jimbo hilo hivi karibuni, amesema kwamba bila ya kuwa na msaada wa dharura, zaidi ya watu nusu milioni wataanza kuomba chakula cha msaada, huku wengine 800,000 wakielekea katika hali hiyo. Bwana Beasley amesema kwamba hali hiyo imesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi na kutokea ukame mfululizo ambao umelazimisha familia kushindwa kujitegemea. Amesisitiza kwamba mataifa tajiri yana wajibu wa kusaidia. Kampuni mama ya gazeti lenye kutetea demokrasia Hong Kong la Apple Daily leo imetangaza kwamba itasitisha uchapishaji wiki hii. Kampuni ya Next Digital ambayo ni moja ya kampuni kubwa ya vyombo vya habari vya Hong Kong imetoa taarifa ikieleza kwamba nakala ya mwisho ya gazeti la Apple Daily pamoja na la mtandaoni litachapishwa kwa mara ya mwisho siku ya Jumapili Juni 26 kutokana na hali ilivyo sasa Hong Kong. Gazeti la Apple Daily na kampuni tanzu ya uchapishaji ambayo ina miaka 73 imekuwa ikilengwa na serikali ya Hong Kong toka China iweke sheria kali ya usalama wa taifa mwezi Juni mwaka jana, ikiwa ni mwitikio wa maandamano makubwa na wakati mwingine ghasia za maandamano ya kupinga serikali mwaka 2019. Ofisi zake zimewahi kuvamiwa na wahariri kukamatwa, ambapo taarifa kutokea Hong Kong zinaeleza mfanyakazi mwingine wa gazeti la Apple Daily aliyetambulika kuwa ni mwandishi kiongozi na wa makala za kisiasa alikamatwa leo hii.
Naam, mkusanyiko wa habari mbalimbali umeletwa kwako na Idi Ligongo. Kumbuka unaweza kutazama matangazo haya pia kwenye YouTube, anwani yetu ni @VOA Swahili. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe mfupi, kwani bado tuko na mengi ya kukuarifu katika sehemu ya pili, ambapo pia tutakuwa na ripoti kutoka meza ya sayansi na teknolojia. Tuonane wakati huo.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Naam, karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Tuanzie Sudani Kusini. Tume ya Umoja wa Mataifa nchini humo UNMISS inazidisha juhudi zake kuisaidia serikali ya Sudani Kusini ili kujaribu kumaliza mzozo unaohusiana na manyanyaso ya ngono. UNMISS imeendelea kushuhudia manyanyaso ya ngono yanayodaiwa kutekelezwa na pande zote zinazohusika katika mzozo kati ya makundi ya ulinzi wa kiraia na vilevile makundi mengine yenye silaha yaliyohusika katika ghasia za ndani. Na kama anavyoripoti Hadija Riami, uwajibikaji kwa uhalifu kama huo katika taifa hilo bado uko chini mno.
Ili kuongeza ufahamu kuhusu suala hilo na kuadhimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza manyanyaso ya ngono kwenye maeneo yenye mizozo, UNMISS iliandaa warsha ya siku mbili mjini Juba kuangalia na kufuatilia manyanyaso ya ngono yanayohusishwa na mizozo. Musa Gassama, mkurugenzi wa kitengo cha haki za binadamu katika UNMISS, anaelezea.
As members of civil society, we can't do what we're doing in a conflict or post-conflict environment if we don't understand the conflict.
Kama wanachama wa jamii ya kiraia, hatuwezi kufanya kile ambacho tunakifanya katika mizozo au mazingira baada ya mizozo kama hatuelewi huo mzozo. Kwangu mimi, kwanza kabisa, kama mwanaharakati wa haki za binadamu, ni lazima kuelewa mazingira ambayo unafanyia kazi.
So for me, the first point, as human rights activist, as a human rights activist, is to understand the environment in which you operate.
Bila hivyo unakuwa kama samaki kwenye nchi kavu.
Without that, you're like a fish in a dry land.
Licha ya maendeleo katika utekelezaji wa mkataba wa amani wa Sudan Kusini ambao ulitiwa saini Septemba 2018, manyanyaso ya ngono yanayohusishwa na mizozo yaliendelea. Wahusika ni wale wenye silaha, wenye mahusiano na makundi mbalimbali ya kijeshi, waliendelea kuwafanya wanawake na wasichana kuwa kiini kwa manyanyaso ya ngono. Mfumo thabiti na madhubuti wa kisheria nchini Sudan Kusini ni muhimu sana kuvunja mzunguko wa ghasia na kuwashika na kuwawajibisha watenda maovu. Esther Ikere Eluzai, waziri mdogo katika Wizara ya Jinsia, Watoto na Ustawi wa Jamii, anaelezea.
Sexual violence is an abuse against the community and the purity of the nation.
Manyanyaso ya ngono ni ukiukaji dhidi ya jamii na usafi wa taifa, na hivyo kosa la kukaa kimya kuhusu manyanyaso ya ngono yanayohusishwa na mzozo na uhalifu uliotendwa kupitia ngono na manyanyaso ya kijinsia na uhalifu uliotendwa dhidi ya wanawake ni lazima yakomeshwe.
And so the era of silence about conflict-related sexual violence and the crimes committed against sexual gender-based violence and the crimes committed against women and children should end. It is time to go beyond intentions and commitments and institute concrete actions where women are not used as instruments in military strategy.
Wakati UNMISS inaendelea kuunga mkono juhudi nyingi za mashinani kujenga taasisi na hatua nyingine kusaidia kuzungumzia mizozo inayohusishwa na manyanyaso ya ngono nchini Sudan Kusini, serikali kimsingi na jukumu la kuwalinda raia wake wote, hasa wale ambao wako katika mazingira hatarishi kwa manyanyaso ya ngono yanayohusishwa na mizozo.
Cessation of hostilities 2017 and the revitalized agreement on the resolution of conflict in South Sudan also prohibit the use of conflict-related sexual violence.
Mkataba wa kusitisha mapigano na mkataba uliofufuliwa kwa azimio la mzozo nchini Sudan Kusini unapiga marufuku matumizi ya manyanyaso ya ngono yanayohusishwa na mizozo.
However, conflict-related sexual violence continue to occur.
Hata hivyo,
Manyanyaso ya ngono yameendelea hata baada ya kutia saini kwa mkataba.
after the signing of the agreement. So it becomes an issue for us to look into.
Kwa hiyo imekuwa ni suala la kuliangalia.
And I think this is a very good opportunity for us today to come together and begin talking much about conflict-related sexual violence.
UNMISS inasema ina nia ya dhati kuhamasisha mtizamo kwa haki za binadamu, hasa haki za wanawake na wasichana. Mwaka 2015 mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ulitangaza kwa Juni 19 ni siku ya kimataifa ya kutokomeza manyanyaso ya ngono katika maeneo yenye mizozo ili kuongeza ufahamu na haja ya kumaliza manyanyaso ya ngono yanayohusishwa na mizozo, ili kutoa heshima kwa waathirika na manusura wa manyanyaso ya ngono kote duniani na kuwakumbuka wale wote ambao kwa ushujaa wao walijitolea maisha yao na kuyapoteza wakiwa wamesimama kidete kutokomeza uhalifu huu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran Khadija Riami. Tukitoka Sudani Kusini twende Iran. Rais mteule wa nchi hiyo Ibrahim Raisi amesema jana Jumanne kwamba anaunga mkono mazungumzo kati ya nchi yake na mataifa makuu duniani ya kufufua tena mkataba wa nyuklia wa mwaka wa 2015 unaofahamika kama JCPOA, lakini amesisitiza kwamba matokeo ya mazungumzo hayo yanabidi kuambatana na maslahi ya kimataifa ya Iran. Haya yalijiri katika siku ambayo kiongozi huyu alisema hana nia ya kukutana na rais wa Marekani Joe Biden. Mwandishi wa VOA Caroline Presutti ametayarisha ripoti inayosomwa hapa na Sunday Shomari.
Huyu ndiye rais mteule wa Iran, Ibrahim Raisi. Mahafidhina mwenye itikadi kali alishinda katika uchaguzi kwa wingi mkubwa wa kura, lakini idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza. Alipoulizwa ikiwa yuko tayari kukutana na rais wa Marekani Joe Biden, jibu lake lilikuwa hiyo. Haikumshtua msemaji wa ikulu Jen Psaki.
Good morning. Our view is that
Maoni yetu ni kwamba kuna mtu anayefanya uamuzi hapa, na hiyo haijabadilika, na ndiye kiongozi mkuu.
Marekani na nchi zingine tano zinajadili masharti mapya ya makubaliano ya nyuklia ya Iran ya mwaka 2015, lakini rais anasema mpango wake wa makombora wa Iran hauwezi kujadiliwa. Pia anailaumu Marekani kwa kuvunja ahadi zake.
Ulilazimika kuondoa vikwazo na haukufanya hivyo. Rudi na kutizama ahadi zako. Kwa nchi za Ulaya ninasema kwamba haijabidi washinikizwe na sera za Marekani.
Psaki anataja matamshi hayo kuwa ni fujo za kisiasa na anasema vikwazo vilivyowekwa tena na utawala wa zamani wa Trump ni sehemu ya majadiliano ya kufufua makubaliano ya kimataifa.
we certainly understand, as we've seen in
Bila shaka tunaelewa kama tulivyoona katika duru zilizopita za mazungumzo haya kwamba kutakuwa na maeneo mengi ya kushughulikia mahitaji ya kisiasa nyumbani. Tunaelewa hilo, lakini mtazamo wetu unabaki kwenye mazungumzo haya ambayo tunataraji kuendelea.
Raisi mwenyewe aliwekewa vikwazo na Marekani kama mtuhumiwa katika kuuawa kwa maelfu ya wafungwa wa kisiasa mwaka 1988, ingawa alijiita mtetezi wa haki za binadamu wakati wa mkutano wake wa waandishi wa habari. Mfungwa wa zamani Iraj Mesdaghi anasema rais huyo mpya aliongoza vitengo vya mauaji.
Alihusika kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na washiriki wengine wa vitendo vya mauaji.
VOA ilimuuliza Psaki kuhusu vikwazo dhidi ya rais mteule vilivyowekwa na nchi yake.
the new president will of course be held accountable.
Rais mpya bila shaka atabidi kuwajibika kwa ukiukaji wa haki za binadamu uliofanyika chini yake. Kuendelea mbele, tunahimiza sana serikali ya Iran bila kujali nani yuko madarakani kuachilia wafungwa wa kisiasa, kuboresha haki za binadamu na uhuru wa kimsingi wa Wairani wote.
Raisi ni mtu wa karibu na kiongozi mkuu wa kidini wa Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Wachambuzi wa mambo kama Farzaneh Roustaee anaishi Stockholm, Sweden, wanatabiri kwamba hatatawala nchi peke yake na kwamba changamoto kubwa ziko mbele yake.
Urais uko nje wa uwezo wake. Yeye hana uwezo wa kushughulikia masuala ya mgogoro wa kiuchumi wa Iran na JCPOA, ambayo ni masuala yenye utata mkubwa na magumu hata kutoweza kutanzuliwa.
Hakuna anayejua lini nchi sita kuu za dunia zitakutana tena kujadili makubaliano ya nyuklia, na mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani anasema bado kuna tofauti kubwa kuhusiana na masuala kadhaa muhimu. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Tugeukie maswala ya sayansi na teknolojia. Mashirika ya kutoa huduma za mitandao kama vile Google na Lifebank yameanza mpango wa uhamasisho wa ukusanyaji wa damu kupitia mtandao ili kuziba pengo la ukosefu wa damu katika hospitali nyingi nchini Kenya kupitia app ya One Donor ya simu za mkononi. Hii ni baada ya idadi ya watu wanaotoa damu kupungua kutokana na kufungwa kwa baadhi ya shughuli zilizokuwa zinawaleta watu pamoja ili kutoa damu. Hubbah Abdi akiwa mjini Nairobi anatuarifu zaidi.
Zaidi ya watu 100 hufa kila siku kwa kukosa damu duniani. Kupitia matumizi ya teknolojia, huenda hili likapata suluhu. Tayari shirika la Lifebank limezindua programu wezeshi app inayojulikana kama One Donor kwenye simu ili kuwawezesha Wakenya kutoa damu ili kuokoa maisha.
Lifebank iliwezesha kuzindua teknolojia kuwezesha watu kuja katika maeneo ya kutoa damu, na teknolojia hii inaweza kuwawezesha watu kuweka mipango ambayo wanaweza weka wakati ambao wanataka kukuja mahali ambapo wanataka kutolea damu, na pia wanaweza weka muda ambao wanaweza kuja kutoa damu hii. So inawezesha watu wasikuje kwa wingi wakapata kujazana, ila kufuatilia na mipango na mikakati ya corona, unapata watu wengi kitambo walikuwa wanakuja wanajazana na haikuwa inapaswa hivyo. So hii teknolojia inawezesha watu kuja katika maeneo ya kutoa damu wakiwa na masaa ambayo yamepangishwa katika teknolojia.
Kupitia ushirikiano kati ya Google na Lifebank, ramani za Google zimejumuishwa kwenye simu ili kuwaunganisha madaktari, hospitali na wanaohitaji damu pamoja na benki ya kuhifadhi damu. Hili limesaidia kupunguza muda wa kusafirisha damu kutoka saa 3 hadi dakika 45.
Hali ambazo tumeweza kuwafikishia damu kwa wakati ambao unafaa ni nyingi kwa muda huu, na tunaweza sema watu wengi ambao wamefanya kazi na sisi wanaweza sema kumbe tumeweza kufupisha muda ambao wanaweza kupata damu katika hospitali, na tunaweza kuwawezesha ili wakapata kuokoa maisha. Mara mingi watu wengi walikuwa wanafariki kwa sababu damu haikuwa inaweza kufika katika wakati ambao wanahitaji, kwa sababu watu wengi sana ambao unapata katika ajali na matukio ambayo yanahitaji huduma za dharura walikuwa wanapoteza maisha kwa sababu hawakuwa wanaweza kupata damu kwa muda ambao unaofaa.
Waliosajiliwa kwenye app hii hupokea ujumbe wa siku na saa inayohitajika kwa wao kutoa damu angalau mara 3 kwa mwaka, na mara idadi inayohitajika inapotoa damu basi husafirishwa kwa ukaguzi kabla ya kupelekwa kwa hospitali na benki za damu humu nchini.
Niko na ndugu yangu mwenye alikuja hospitali lakini hangeweza kuhudumiwa kwa sababu hakuwa na damu enough. So nimeona nijitolee, nikuje nitoe damu, nimsaidie pia.
App hii aidha inasaidia kuweka data ya kufuatilia damu iliyotolewa imefika wapi, kwani mara nyingi wanaofika kutoa damu wana malengo ya kuokoa maisha. Pikipiki zinazosafirisha damu hufuatilia kwenye ramani ni wapi damu hiyo inafaa kupelekwa na kwa wakati. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Ripoti nzuri kweli kweli hapo na Hubbah Abdi, ambapo inaonekana teknolojia imepiga hatua kubwa sasa, unaitumia kujua ni wapi kwenda kutoa damu na ni lini utafanya hivyo. Naona tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo ya VOA hapa Washington, lakini kukumbusheni tu ni kwamba kati ya habari tulizokuwa nazo ni mkutano ambao umefanyika mjini Maputo katika nchi ya Msumbiji wa nchi wanachama ama viongozi wa nchi wanachama wa jumuiya ya SADC. Kumbuka kwamba unaweza kupata matangazo haya na mengine mengi kwa kutembelea tovuti yetu www.voaswahili.com, na vile vile unaweza kuyapata matangazo haya kwenye YouTube. Mimi ni BMJ Muriithi, kwa heri kwa sasa.